Kwenye waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa kwanza, naamini tumefika wote. Tutasoma moja mbili twende. Lakini yeye kwa kupenda kwake kutokea moyoni, sio kwamba sisi tulimshawishi, sio kwamba tuliomba, sio kwamba tulilipa chochote, lakini yeye Bwana kwa kutaka kwake, kwa kupenda kwake alituita sisi tuwe wana wake. Haleluya. Kuwa mwana wa Mungu ni nafasi ya daraja la juu kuliko nafasi zote. Cha kwanza kwake Mungu huwa ni watoto wake. Apostle Ndege anasema Mungu anachokionea fahari ni watoto wake. Watoto wake. Hawa watoto wa Mungu wanapatikanaje? Ni nini kinaweza kusababisha uwe mwana wake? Hapa tunaona ametuita kuwa wanawake. Dunia itambue, isitambue, itake, isitake, maadamu amesema sisi ni wanawake, hivyo ndivyo tulivyo. Sio kesho, sasa. Kila kilichopaswa kifanyike ili tuwe wana kimekwisha kufanyika. Hata kile ambacho kilimgharimu uhai wake alikifanya ili apate wana. Leo umeketi hapo, wewe ni mwana wa Mungu. Hata kama dunia ipige kelele, ikatae, lakini haitabatilisha nafasi yako ya uwana. Utabakia kuwa mwana, na ndivyo ulivyo hata sasa, ndivyo ulivyo. Wewe ni mwana wa Mungu. Kuna namna mwana wa Mungu anapatikana. Mwana wa mwanadamu tunajua anapopatikana. Mtu mke na mtu mume wanapokutana katika tendo, kuna mbegu inayotoka kwa mwanaume na inapopandwa na kuungamana na yai la mwanamke, tayari kuna kitu kimetungwa hapo, na tayari huyo ni mtoto ambaye atapatikana baada ya miezi 9. Lakini anasema kilichozaliwa na mwili ni mwili. Mungu anapotuzaa, anatuzaa katika namna ya roho. Oh my God. Ya kibinadamu inaeleweka. Ndio maana tunaikubali, inaeleweka. Kwa sababu kila mmoja ameona. Mtu kaolewa, akaona kuna kitu kina develop, akaona tayari ameambiwa yuko hospitali, akaona nga nga nga, kazaliwa. Tukisema fulani ni mwana wa fulani, kila mtu anakubali kwa sababu mchakato unaeleweka. Lakini katika kuzaliwa na Mungu ni kitu kimoja kinasimama, kinaitwa imani. Unatakiwa uamini kwa sababu unazaliwa kwa neno la Mungu.
Mungu hana namna nyingine ya kukuzaa uwe wa kwake isipokuwa kwa neno lake analileta kwako. Unapolipokea unakuwa umezaliwa katika Mungu. Lakini uzaliwa ni tofauti. Ulipozaliwa mara katika mwili, ulizaliwa kwa mbegu iharibikayo. Ulizaliwa kwa mbegu iharibikayo, mbegu ambayo ina mpaka, mbegu ambayo inaendana udhaifu wa kila namna, mbegu ambayo imekaa katika hali ya kuharibika. Chochote kinaweza kutokea wakati wowote kwa sababu ya aina ya mbegu haina uweza. Lakini mbegu iliyotuzaa sasa ina wasifu tofauti. My God. Baada ya wazazi wako kumaliza masuala yao, wanasema wamekuzaa, lakini kila kona ya maisha yako uharibifu ni hapa na pale. Wamekuzaa lakini hawana uhakika na maisha yako, kwa kuwa mbegu iliyokuzaa ina asili ya kufa, ina asili ya umauti, ina asili ya uharibifu, ina asili ya kunyong'onyea, ina asili ya kukauka, ina asili ya kunyauka, ina asili ya kuliwa, ina asili ya kukandamizwa. Mungu alipoangalia akasema sio kitu ninachotaka. Kuna kazi lazima ifanyike ili uharibifu nao uona uwe kuto kuharibika. Akasema huyu mtu sitakwenda kumkarabati katikati ya uharibifu alafu nianze kukarabati, kwa sababu hata kukarabati kwangu kutakuwa ni bure, kwa sababu shina sio halisi. Kwa anasema ili awe wa kwangu nitamzaa. Nicodemus anashangaa, mtu wa miaka 40, miaka 50 aweza kurudi kwenye tumbo la mama yake akazaliwa? Ambie sizungumzie hayo, sizungumzie hayo, nazungumzia kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo katika kuzaliwa na Mungu kuna mbegu inaitwa mbegu isiyoharibika. Tutasoma maandiko kidogo. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 23. Waraka wa kwanza wa Petro. Nataka uwe hapo ili tuweze kusoma. Uko vizuri mwana wa Mungu? Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 23. Tumefika. Tutasoma wote, moja mbili, tusome. Anasema kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili. Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Hii mbegu ina wasifu. Haleluya. Wasifu uliomo ndani ya hii mbegu hautokani na uwezo wa kibinadamu. Ndani ya hii mbegu kuna uzima. Oh God. Na hii mbegu ni mbegu ambayo inadumu hata milele. Kwa kila unapo kuwa katika mazingira ya uharibifu, hii mbegu utaratibu wake haiharibiwi. Kwa uharibifu huja, lakini utapita. Uharibifu huja ugonga na uenda. Uharibifu huja na kuumia wenyewe, lakini mbegu isiyoharibika haiguswi. My Jesus. Lakini umezaliwa kwa hiyo mbegu. Umezaliwa Sio uta, umezaliwa. Umezaliwa. Biblia ni lugha na kanuni. Umezaliwa. Kwa kuanzia sasa unatembea katika kutokuharibika. Yeno Roma sokataya. Unatembea katika kutokuharibika. Katikati ya uharibifu wewe umebeba kutokuharibika. Oh my God. Ndio maana wengine corona ilipokuja kwao eti wenyewe hawasikii chochote. Yoro hawasikii chochote. Wako gado, hawasikii chochote. Hakuna kitu ambacho kinaonekana kama kinaendelea katika mpango wa kusinyaa, kunyauka, kuchoka. Yuko na nguvu kuliko kwanza. Haleluya. Tumezaliwa, hatujakarabatiwa, hatujapakwa rangi, hatujavikwa. Tumezaliwa katika shina la mizizi yetu, tunatokana na kutokuharibika. Hivyo unapoamka asubuhi sema haleluya. Hakuna kuharibika, kwa sababu mbegu iko hai. Mbegu iko hai, inapiga kelele. Uharibifu umezongwa, uharibifu umesinyaishwa, uharibifu hauna kitu. Mbegu hiyo, mbegu inaitwa neno la Mungu. Hiyo mbegu inaitwa Mungu. Kwa wewe ukuzaliwa kutokana na mapenzi ya damu, ukuzaliwa kutokana na mapenzi ya mwili, ukuzaliwa kutokana na mapenzi ya mume, umezaliwa kutokana na mapenzi ya Mungu. Ni kwa kupenda kwake ulizaliwa. Jesus, mwana wa Mungu. Yaani ukiamka asubuhi, hakikisha kila kitu kinajua wewe ni mwana. Haleluya. Unatakiwa utangaze na kuyaambia mambo yako, na kuiambia njia yako, na kuambia biashara zako, na kuambia watoto wako, na kuambia vitanda vyako, mwana wa Mungu leo ameinuka kuathiri tena. Alivyo baba ndivyo alivyo mwana. Filipo anamwambia Yesu, tuonyeshe baba, yatosha. Anambia, he, umekaa na mimi Filipo siku zote, bado hujamjua baba. Aliyeniona mimi amemuona baba, kwa sababu huyo baba anakaa ndani yangu. Sasa kitu kinachotokea, Mungu anapokuzaa, akishakuzaa unakuwa wa kwake, na kitu anachokifanya cha pili, anakaa kwake, anakaa ndani yako kwa neno lake. Mungu anapokuzaa au yamemaliza, anapokuzaa, baada ya kukuzaa anahakikisha wewe ni mtu wa neno lake. Unakuwa umetengwa kwa ajili ya kubeba neno lake, na hilo neno lake ndio yeye mwenyewe. Jesus. Oh my God. Namuona mwana asubuhi ya leo. Nasema namuona mwana asubuhi ya leo. Namuona mwana asubuhi ya leo. Viumbe vyote na vijue kwamba yuko mwana, yuko mwana. Wewe sio mtumwa. Wewe sio jirani. Wewe sio mtubaki. Wewe ni mwana. Mungu anajivunia wewe. Ameweka utukufu wake juu ya maisha yako, anajivunia wewe. Vitu vinavyoendelea ndani yako vinamtukuza na kumtambulisha yeye. Watamjua yeye ni nani wakikuangalia wewe tu. Mwana alivyo baba ndivyo mwana anavyotembea. Tutasoma maandiko, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari wa 4. 1, 2, tusome.
Anasema mstari wa 4, waraka wa kwanza wa Yohana anasema, oh my God, ninyi watoto wadogo, kwa Kiingereza anasema dear children. Anasema ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Full stop. Hii ni taarifa ya kimaajabu. Anasema ninyi watoto, kuwa kwako mtoto kumetokana na yeye. Kuwa kwako mwana kumetokana na yeye. Hakutokana na wazazi wako, hakutokana na nguvu zako, hakutokana na fedha yako, hakutokana na uwezo wa wanadamu wengine wowote, lakini kuwepo kwako kama mwana kumetokana na yeye. Oh my God. Anasema ninyi watoto mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda. Asemi mmewashinda. Mmewashinda ni kitendo kilichopita, kinachofanyika sasa na kinachoendelea. Ya kwamba kwa sababu mmetokana na Mungu basi mmewashinda. Sasa mmewashinda kina nani? Kumbe kuna mashindano. Lakini huku kushinda hakutokani na jitihada zetu. Kushinda kwetu kunatokana na sisi kuwa wana. Mahali pa wana, ushindi ni nafasi yake, ushindi mahali pake. Oh my God. Unapokuwa mwana, vinaweza vikainuka vita vingi juu yako, kwa sababu nafasi ile ni ya uwana. Wanajua marupurupu yake, wanajua athari yake, wanajua utukufu wake. Kwa hiyo kila kinachotaka kuinuka kinaanza kuwa kinyume na maisha yako. Lakini kuna neno limesimama linasema mmewashinda, mmewashinda. Hata wainuke usiku, mmewashinda. Hata wainuke asubuhi, mmewashinda. Hata wainuke mchana, mmewashinda. Waje wakiwa na silaha, waje wakiwa na maneno, waje wakiwa na mipango, mmewashinda. Sikiliza, wana wa Israeli walipofika hatua, bahari iko mbele, lakini walipoangalia nyuma, vumbi la Farao. Farao anakuja kwa hasira. Na Farao alikuwa haji kitoto, akaingia kwenye jeshi lake, akawatafuta askari 600 wenye uwezo, well trained, wenye uwezo, wale ambao hawajiulizi, wana techniques zote za vita. Walipokuwa wanakuja wana wa Israeli, huku hamna njia, lakini Musa anaambiwa neno moja, una nini mkononi? Una nini mkononi? Leo hii utaulizwa una nini mkononi, utaulizwa una nini kinywani. Si uanze kusema nimewashinda, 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 kwa sababu ndio mpango mzima wa Mungu. Enyi watoto, mwatokana na Mungu nanyi mmewashinda. Unaanza kushinda kabla ya vita, unaanza kushinda kabla adui hajainuka, unaanza kushinda kwa sababu umetokana na Mungu. Hey. Alipoangalia mkononi ana fimbo, My God. Katika training za kimungu aliwahi kujua kilichokuwemo ndani ya mamlaka ile fimbo. Alikuwa anajua tayari kwa sababu kuna mambo yametokea. Akamwambia, ninayo fimbo. Akamwambia, ichukue fimbo iweke juu ya maji. Kwa sababu gani? Mmeshinda. Chukue fimbo iweke juu ya maji. Njia rahisi. Chukue fimbo iweke juu ya maji. Biblia inasema ile fimbo ilipotua juu ya maji ikazalisha upepo. Upepo ambao uliitwa upepo wa mashariki, ukaanza kuyakusanya yale maji, ukaanza kuyakusanya yale maji, ukaanza kuyakusanya yale maji usiku kucha, ukaweka njia mahali ambapo hakuna njia, alafu yale maji yakaganda kama ukuta. Meshinda. Farao ana plans. Hakuja tu, amekuja kimkakati, kimpango, kwamba pale ndo mwisho wao. Yaani pale ndo chinja chinja, haribu, ua. Kumbe hajui wewe tayari umeshashinda. Umeshashinda. Biblia inasema Mungu akaliangalia jeshi la Farao kutokea kwenye wingu, akalichungulia. Dhiaka. Akalichungulia kutokea kwenye wingu. Sio kwamba Mungu alishuka mzima, akalichungulia kutokea kwenye wingu, akaona kiwango, akaona mikakati, akaona mawazo, akaona mwisho tangia mwanzo. Hey. Oh my God. Wana wa Israeli wakaanza kwenda. Wakaanza kwenda. Mungu alipoliangalia lile jeshi, silaha zilizokamilika, farasi wameandaliwa, Mungu akatoboa matairi, akayatoboa matairi. Sasa kwenye mchanga jangwani, na matairi yametobolewa, sio na Musa, na Mungu. Sio na Musa, na Mungu, kwa ajili ya watoto wake wanaotokana. Haleluya. Hawa watu wakaanza, wanaenda waendi, wanaenda waendi, matairi yamekufa, wanaenda waendi, ziba pancha hazizibiki, wanaenda waendi, wanaenda mpaka Israeli wakawa wamefika mahali Mungu anamwambia Musa, nyosha fimbo maji yarudi. Sasa hawa wakati maji yameanza kurudi, wenyewe ndio wanafikiri watapita njia ambayo wana wamepita. Lakini njia ambayo wana wamepita, adui hawezi kupita. Lakini kwa sababu ya ung'ang'anizi wa adui, akajikuta adui kaingia mahali ambapo yule mwana upita, lakini yeye umezwa. Pale mwana anapopita, adui atamezwa katika njia hiyo. Mwambie jirani yako, natokana na Mungu. Sio mtu mdogo. Unapofanyika kuwa mwana, wewe ni kitu cha ajabu. Cha ajabu huwezi kukielezea. Ni kitu kinatisha, kitu chenye nguvu, chenye mamlaka, chenye utisho. Lazima utambue kwamba mimi ni mwana. Sikiliza. Wewe ni mwana. Ni kinywa cha Mungu. Oh. Sikiliza. Ikiwa Mungu maneno yake ni moto, hata wewe maneno yako ni moto.
Tena sio maneno yako tu ni moto, maneno yako ni moto ulao. Ni moto ulao. Haleluya. Na tumesikia kwamba virusi vya corona vinaogopa tu moto. Lakini Mungu amesema kwamba wewe mtoto wake ni nguzo ya moto na maneno yako ni moto ulao. Hivi unavyoongea hapo, oh my God, unavyoinua sauti kupiga kelele, unavyoinua sauti kushangilia, mioto inatoka, mioto inatoka, mioto inatoka. Wakati zinakuwa shangwe kwa Bwana, lakini inakuwa ni maumivu kwenye upande wa adui. Korona wanaokufuatilia na wakutane na moto wa Mungu, wakutane na moto wa Mungu, wakutane na moto wa Mungu. Haleluya. Sikiliza. Unapokuwa mwana, umetengwa katika kutokuharibika. Maisha yako yana alama kila upande. Kutokuharibika, kutokuharibika, kutokuharibika. Kwa uharibifu unapokuja unakutana na kitu ambacho uharibifu hauwezi kupenya, hauwezi kupenya. Kwa sababu kila namna figo zako zimeandikwa kutokuharibika, maini kutokuharibika, mapafu kutokuharibika, viuno kutokuharibika, matumbo kutokuharibika. Kwa sababu umezaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Sikiliza, walipoangalia wakamuona Farao na uhodari wake na nguvu zake na mapanio yake, anaelea, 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 visilaha vyake vinaelea. Mwana, uharibifu hautakuweza. Nasema uharibifu hautakuweza. Leo ninaomba kutokuharibika, hautaharibiwa na chochote, kwa sababu wewe ni mwana. Biblia anasema mmewashinda, mmewashinda. Ina maana uliwashinda, unawashinda na uta. Hata wajipangaje wanavyojipanga, watakutana na nguvu ya kushinda, watakutana na nguvu ya kushinda. Ukiamka asubuhi unachojua kitu kimoja tu kwamba nimeshinda, nimeshinda, kama nilivyoshinda jana na leo nimeshinda na kesho nashinda, kwa sababu wewe ni mwana. My Jesus. Ni majira ya kanisa kutambua tulivyo. Usije ukakaa kiasara hasara. Unatakiwa ukae kama mwana, ishi kama mwana, waza kama mwana, kiri kama mwana, jitambulishe mwana, zungumza mwana, tenda kama mwana, ili uone unavyoathiri ulimwengu. Sikiliza, mwana haigi maisha, ana mfumo wa maisha yake, haigi maisha. Haya mambo ya kukopi na kupesti ni kwa sababu mtu hajui utambulisho wake. Kuna namna huko hutakiwi kukopi na kupesti. Wengine wote wanaenda hivi, kwa sababu wewe ukopi na kupesti utaenda hivi. Haukuundwa kufuata watu, umeundwa mfuateni Bwana. Kwa Bwana anakoelekea, hata kama Macho panaonekana ni miiba, michongoma, ni jangwa. Maadamu Bwana yupo, kuna maisha. Katika kanuni za maisha ya wana hakunaga wengi wape. Kwamba niongee wanavyoongea, hapana. Haleluya. Wakati wanaongea kwa kulaani, wakati wanaongea habari ya kufa, wakati wanaongea habari ya kukata tamaa, mimi naongea kicheko na raha za Bwana, kwa sababu ninajua Bwana alivyo. Mimi ni mwana, ninajua Bwana alivyo, amefunuliwa kwangu, nimemuona. Kwa kuna lugha nikifunua kinywa changu, kuna lugha hata sasa natakiwa niongee, sio naongea vyovyote. Kwa sababu hiyo hamna kufa. Nimebatilisha kifo. Hakuna kufa hapa. Hapa hafi mtu. Tumekataa, si ni wana wa Mungu. Tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Hafi mtu. Kinachotaka kuua wewe kianze kuua mbegu isiyoharibika. Kama mbegu isiyoharibika haifi, basi na wewe umezuiliwa. Apostle Ndegi amesema miaka 80 ndio miaka ya kuanza kuishi. Unatamalaki, unaangalia mashamba yako, unaangalia mijengo yako, unaangalia masemitrela yako, unaangalia watoto wako, unaangalia mashule yako. Kila kitu kinaleta ripoti na matokeo. Unaanza kuongea lugha. Lugha ya kuathiri watu ili wajue kuishi kuanzia mbali. Nani kakwambia korona itakuondoa? Sio neno la Mungu. Sio neno la Mungu. Mungu anasema nimekuzaa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika. Mbegu hiyo ina uzima, inadumu hata milele. Haya sio majira ya wewe kufa. Hautakufa premature death. Wewe ni mwana. Haleluya. Korona inatakiwa iumie. Iumie. Ikaribia inaumia, inaungua, inateseka, inaharibika yenyewe, inashindwa yenyewe. Alafu maneno yako ya ugangwe, ya ugangwe. Heketorobosamanaya yamakopeketaya. Hata korona yenyewe haijui kutafsiri. Yamakopeke na mano kiataya. Ipeke no mando komanere. Yeketoria manda. Korona inachanganyikiwa, haielewi lugha. Ni wakati wa kumeza, sio kumezwa. Ni wakati wa kumeza, sio kumezwa. Unapokuwa umezaliwa, cha kwanza unaanza kujengwa kuwa nyumba ya neno. Neno huanza kufanya kazi ndani yako. Neno huanza kuathiri maadui wa Mungu kutokea ndani yako. Neno huanza kuthibitisha kwamba ni baraka kutokea ndani yako popote ulipo. Mungu anapokuzaa hamalizi kuzaa akakuacha tu mtupu, anakutengeneza uwe wewe ni jengo la neno. Hilo jengo la neno haiwi neno, inakuwa jengo la Mungu, kwa sababu huyo neno ndio yeye. Kwa chochote kinachopambana na wewe kimejiweka hatarini, kimejiweka mashakani. Chochote kinachokunyemelea, kinachokuvizia, kinachokuwinda, Hata waliochimba kaburi kwa ajili yako, hiyo kaburi huwezi kuingia kwa sababu wewe ni chombo cha Bwana. Sikiza, neno la Mungu linaishi ndani yako, na hilo neno unatakiwa uliseme ili ithibitike kwamba maadui zako hawana kitu mbele yako. Hautakiwi kufa kibudu, hautakiwi kufa kibudu. Unatakiwa ukimbize kifo kwa maneno ya lugha yako. Kuna mmoja akaniambia, mama, watu wa karibu yangu wanaisha, nimefanya self isolation siku ya 14. Ananiambia, mama, naogopa, naogopa chumba nakiona kama mauti, naogopa. Nikamwambia, unafanya nini humo ndani? Unafanya nini? Toka nje, njoo nyumbani mwa Bwana ili tuwekeze kuishi ndani yako, tuwekeze kuishi ndani yako, kwa sababu hakuna kufa. Ijapo mauti ipige kelele hata kwenye madirisha, hakuna kufa, hautakufa. Leo na hasira na mauti. Natangaza kila mauti inayokuwinda inaielemewe sana nguvu ya Mungu, ielemewe na nguvu ya Mungu, ielemewe na nguvu ya Mungu. Harufu ya mauti, hauna kitu kwa watu wa Mungu. Leo nimekupinga, nimekuharibu kwa jina la Yesu. Haiwezekani. Unaishi kwa Bwana, unaishi kwa Bwana. Wewe ni mwana, Mungu anajivunia wewe. Wewe ni mwana. Sikiliza, uko vizuri, uko vizuri. Tutasoma maandiko. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Samueli wa pili sura ya 6 na mstari wa 3. Tutasoma hapo mstari wa 3. Tumefika watu wa Mungu. 1, 2, tusome. Tutasoma tena Samueli wa pili 6:11. Oh my God. Samueli wa pili 6:11. Hapo hapo mbele. Tumefika. 1, 2, tusome. Amen. Sasa nataka unisikilize kwa makini na kwenda kumalizia. Unapozaliwa kwa neno, kinachofuata Mungu anakufanya wewe uwe makazi ya neno, kwamba wewe unafanyika kuwa jengo la neno linakaa. Oh my Jesus. Kwa kila masuala ya utendaji wa neno huanza kupatikana sio kwenye Biblia, huanza kupatikana ndani yako. Kwa sababu unapoona haya maneno yameandikwa humu, yanapokuwa kwenye kitabu hiki yanakuwa maandiko. Yanapohama kwa Roho Mtakatifu, oh. Yanapohama kwa Roho Mtakatifu, kwa wewe kuyapokea na kuyaamini, huwa yanaandikwa kwa Roho Mtakatifu ambaye ni wino usiofutika kwenye kibao cha moyo wako. Na hayo maneno kutokea humu ndani sasa Yanaanza kufanya kama mbinguni duniani. Unaanza kuishi siku za mbingu duniani. Haleluya. Ikiwa mtu anataka kuyaona maisha ya mbingu, amtazame mtu mwenye neno lililoandikwa kwenye vibao vya nyama vya moyo wake. Maneno yasiyofutika, maneno yaliyo hai, yenye nguvu ya kujigeuza kwenye mazingira yoyote, yenye nguvu ya kuharibu na kuinuka kisasi dhidi ya maadui wanaofuatilia, yenye nguvu ya kufanya kuwa silaha ya aina yoyote. Oh my God. Naongea. Wewe ni mwana kwa kuzaliwa, lakini ndani yako linakaa neno la Mungu, sio maneno ya wanadamu. Unapozaliwa na Mungu haufanyiki tena kuwa kopo la kuweka maneno ya wanadamu, unafanya kuwa jengo la kuhifadhi maneno ya Mungu. Watu wanaweza kusafiri kutoka maili na maili kuja kutafuta maneno ya Mungu kwenye kinywa chako. Kuna wakati walielemewa kina Yehoshafat. Waliinuka wakajikusanya watatu, wakasema tunakwenda kuipiga Moabu. Lakini wakiwa njiani wakajikuta hawana maji hata tone. Wanyama wao wa vita watu wamekaukiwa. Wakawa wako stranded, hawajui cha kufanya. Wakajiuliza, je, katika eneo hili hamna mtu mwenye neno la Bwana? Mayekete. Katika korona hii hakuna mtu mwenye neno la Bwana? Wakasema yuko Elisha. Wakasema mwiteni. Elisha akaja, akafungua kinywa, akasema, nayasema haya maneno kwa sababu ya Yehoshafat. Lakini kwa habari ya Ahabu nisingesema. Lakini nayasema haya maneno kwa sababu ya Yehoshafat, mtu wa haki. Wengine wakapone hapo. Akasema kesho asubuhi mkidamka, nataka mchimbe maandaki. Hey, mchimbe maandaki, maana bila upepo, bila mvua, asubuhi maji yatakuwa ameweka matuo kwenye maandaki mtakayoyachimba. Hapa pote patajaa maji, patakuwa na hifadhi za maji, mtakunywa na kusaza ninyi na wanyama wenu, na ndipo ushindi utakapokuwa kamili. Ana neno la Bwana. Naongea na watu wa Mungu. Tumesoma habari ya mtu anaitwa Obed Edom. Oh my God. Sanduku la Bwana lilichukuliwa mateka likapelekwa katika nchi ya Wafilisti. Oh. Katika historia ilitokea mara moja. Wafilisti wakajua tumewaweza wana wa Israeli, tumewaweza. Lakini kumbe neno la Mungu the way lilivyo, likienda kwa maadui lina athari kivyake, likikaa kwako lina athari kivyake. Haleluya! Wakajua wakiliteka sanduku watakuwa wamewamaliza wana wa Israeli na watakuwa hawana kitu, na kwamba hilo sanduku litafanya mema kwao. Lakini mtu mwenye uadui na Mungu, neno la Mungu halifanyi mema kwake, linaongeza uzalishaji wa nguvu ya kuharibu. Mayeke toyona.
Wakakaa nalo. Oh my God. Sanduku likawaelemea. Sema likawaelemea. Hata we corona, sanduku itakuelemea. Lilipowaelemea, kwa sababu sanduku likaanza kupiga, kulikuwa na kitu chao kinaitwa Dagoni, mungu wa taifa la Wafilisti. Wakamchukua. Wakamchukua Mungu wakamweka hapa. Wakachukua Dagoni wakaweka hapa. Wanapambanisha. Huwezi kupambanisha Mungu muumba na kuweka kumpambanisha na kitu ambacho kimefanywa na wanadamu, kimewekwa na wanadamu kwa mapenzi ya wanadamu. Lakini ni Mungu muweza wa mbingu na nchi. Yeye ambaye alikuwepo, hajaumbwa, hana mfano, alikuwepo kabla ya vitu vyote, asili ya vyote yatokana na yeye. Yeye ndio Mungu wa nguvu za nguvu, wa mbingu za mbingu na mbingu za mbingu. Anaitwa Yahweh. Wakampanga Dagoni kuangalia kiwiko yuko chini. Wakamrudisha tena, ni Mungu tunamsaidia arudi. Wakamsaidia, bado akili hazijafunguka. Walipomweka sawa, wakamshikilizia dauni. Yeke mono robo saba chini. Kujiangalia, Dagoni ana shingo, Dagoni ana mabega, Dagoni ana mkono, Dagoni ana kiuno, Dagoni hawezi kusaidiwa. Hata akiwekwa kaliki, hata akiwekwa nyong'onyea, hata akiwekwa shikikwi, hakuna mahali pake. Hey! Wakasema ni danger. Watu wakaanza kupigwa majipu, watu wakaanza kuugua, watu wakaanza kuteseka, kila kitu hakiendi, kila mahali umeharibika. Wakasema tunarudishaje sanduku? Tunamrudishaje? Oh my God. Wakauliza mpaka wakajua, wakarudisha. Waliporudisha, nyumba ya kwanza kuingia ilikuwa ya mtu anaitwa Abina Adam. Huyo Abina Adam akakaa na sanduku. Uvumi wa Bwana wa kiupendeleo, wa kibali, uvumi wa Bwana wa afya, uvumi wa Bwana wa raha, uvumi wa Bwana wa uzazi, uvumi wa Bwana wa mavuno, ukaiambata ile nyumba hata ikakosa pa kuweka. Nini? Sanduku. Lakini wewe ulipozaliwa, Mungu akakufanya wewe kuwa makazi ya neno. Sasa kama wale walichukua sanduku likaleta madhara, sasa naangalia madhara nataka kuingia kwako. Naangalia madhara yanatafuta nini yanapotafuta kuingia kwako. Hebu yaambie, jichunge sana. Jichunge sana. Mimi ni mtu hatari. Mimi ni kitu cha ajabu. Naitwa mwana wa Mungu. Naitwa mwana wa Mungu. Nina uhakika na ninachokisema. Naitwa mwana wa Mungu. Hey! Daudi akasema, hayo nao yasikia. Jamani, naitaka sanduku, naitaka sanduku. Kumbe sanduku kuna namna yake ya ushikaji. Kwa walipokuwa wanalitoa kwa Abid Adam, kuna namna, kuna mmoja anaitwa nani? Yuko hapo. Kuna mmoja akalishika kinyume na utaratibu.
Hilo sanduku likapiga. Daudi akasema, nalichukuaje sanduku? Nalitaka, nalichukuaje kama pia nalijua linapiga? Aliposhindwa kulichukua, likaingizwa kwa mtu anaitwa Obed Edom. Obed Edom. Lilikaa sanduku kwa Obed Edom miezi 3. Unaelewa? Miezi 3. Lilipopiga kambi siku ya kwanza, kuku wa Obed Edom wakaanza kutaga bila utaratibu. Wakaanza kutaga kama mashindano, hawasubiri kupandwa, wenyewe wanataga tu, wanataga, wanataga. Afu afi kuku wala kifaranga. Mdondo ukija, unapiga kule, unapiga kule, unapiga kule, hapa nini sanduku? Lakini sanduku linakaa wapi? Umezaliwa, hilo neno linakaa. Anasema kwa kuwa mwatokana na Mungu mmewashinda. Mmewashinda. Hata wanaokamia uharibifu, wanaootea uharibifu, wanaolala wakitamani uharibifu mjilia haraka, uharibifu hauji, unakukwepa, unakuogopa. Haleluya. Namuona mwana mchana wa leo. Nasema namuona mwana mchana wa leo. Namuona mwana mchana wa leo. Namuona mwana mchana wa leo. Namuona mwana. Wanasema anaondoka. Uondoki. Hauondoki. Yaani kesho watakuona. Wiki ijayo watakuona. Mwezi wa 6 watakuona. 2021 watakuona. 2040 watakuona. 2050 watakuona. Hauondoki. Unaondokaje? Wewe ni chombo cha neno. Mungu anajionea fahari kwa kuwa anaoperate kupitia wewe. Watamjua yeye alivyo na utukufu wake na uweza wake na mamlaka yake na uweza wake kutokea kwako. Mwana. Haleluya. Mtu classic. Wengine wakianza kuongelea vibaya, oh meketaya. Sanduku linapiga kelele. Linanena mema, linanena mema, linanena mema, linanena mema. Yale mabaya yanaongelewa yanamezwa, yanamezwa, hayatakupata. Mwana. Haleluya. Unajua unachokifanya. Na kwa sababu unajielewa. Wewe na hilo neno ni moyo kwa moyo. Ni moyo kwa moyo. My God. Yaani ukikaa hivi, uwazi corona, unawaza ukuu wa neno. Uwazi corona. Jamani, corona amekuja juzi. Neno la milele lilikuwepo hata misingi ya nchi haijakuwepo. Ndio limefanya vyote vinavyoonekana visivyoonekana. Wewe corona ni nani? Nyumba ya Obed Edom, sanduku la agano lilikaa miezi 3. Biblia inasema naye Bwana akambariki. Akambariki kiafya, kindoa, kimahusiano, kinjia, kihekima, kifedha, akambariki. Anasema mwatokana nanyi mmewashinda. Usifikiri katika Obed Edom vilikuwepo vingi vitu vya kutaka kuishinda hiyo nyumba, vilikuwa vinakuja. Kama vinavyokuja kwako vinakuja, panaingilika.
Vikija vikichungulia huku nuru, vikiangalia hivi uzima, vikiangalia hivi raha, vikiangalia hivi ibada, vikiangalia hivi kicheko, vikiangalia hivi uzima, vikiangalia hivi utukufu. Nipitie make paka wala msimpe ibilisi nafasi. Paka kule nafasi iko wapi? Hey! Ndivyo ulivyo. Ndivyo ulivyo. Hakuna nafasi. Kila mahali neno limeokupai. Kila mahali neno limeokupai, linafanya kazi zake. Linafanya kazi zake. Oh my God. Namuona mtu aliyezaliwa kutokana na Mungu. Namuona aliyezaliwa kutokana na Mungu. Namuona aliyezaliwa kutokana na Mungu. Kuna vingine Mungu anavichungulia. Anavichungulia kutokea huko vilipo. Anasema si hao watu nilishawaambia wamekushinda. Wamekushinda. Yaani Mungu kuna wengine anawazomea. Oh. Oh. Na wewe ukiinua huku sifa, kumbe sifa na zenyewe zinakuwa nini? Mazomeo. Unaishi mbele za Bwana. Acha kuongea vitu havipo. Acha kuwaza vitu havipo. Sikiliza. Siku zote unapokuwa mwana, kuwa mwana katika uhalisia wa maisha, ionekane wewe ni mwana. Sio kuongea maneno ya mdomoni, mimi mwana, alafu tukija kwenye maisha unaishi kiutumwa. Hapana. Lazima tuuishi uwana. Tuuishi uwana. Usiishi kama mtumwa. Usikae kwenye pembe ya nyumba ya baba yako. Unatakiwa uenee ndani ya nyumba. Enea ndani ya nyumba. Enea ndani ya nyumba. Maana ni nyumba baba yako. Tusome maandiko. Luka 15. Luka 15. Tutasoma mstari wa 30 na wa 31. Tuanzie mstari wa 29 mpaka wa 31. Utanisamea hapo kama nimechafua daftari lako. Tasoma wote, moja mbili, tusome.
Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote. Lakini umenipa mimi mwana-mbuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako.
Amen. Sikiliza. Hapa kuna kitu kizito. Maisha ya mwana ambaye hajijui haki zake. Wewe ni mwana lakini hujui haki zake, unaanza kuishi kama mtumwa. Unasema mimi baba kushuhudia na shuhudia watu, na wahi kwenye ibada, nafagia chooni kule. Hata wiki iliyopita walipoweka tishu mimi nilienda kuzibua kwa mikono. Kila siku niko hapa na nawisha watu pale kabla hawajaingia kwa ajili ya masuala ya corona. Lakini we baba, huyu ameondoka, amechukua kila kitu akaenda. Nimeumia sana. Nimeumia sana. Kwa kuwa wewe baba hujawahi kunipa hata kambuzi, hata kambuzi ili nisherekee na watu na marafiki zangu, hata kambuzi, hata ka 2000, 2000 sherehe gani? Sasa mwanangu, unaongelea maswala mimi nikupe mbuzi wakati mimi baba yako vyote nilivyo navyo, kwa sababu wewe ni mwana wangu, vyote nilivyo navyo ni vyako. Hey! Unazungumzia kujibana, unajiweka kando, unaona wivu eti kwa sababu huyu aliyepotea nimemfanyia kasherehe. Kasherehe gani haka? Katika vingi nilivyo navyo nimetoa kidogo. Haleluya. Mungu anamfungua macho, anamwambia wewe mtoto, toka kwenye upofu, toka kwenye ujinga, toka kwenye utumwa. Mbona hivi vyote ni vya kwako? Raha zote nilizonazo ni za kwako, furaha zote ni za kwako, uponyaji wote ni wa kwako, fadhili zote ni za kwako, nguvu zote ni za kwako, mamlaka yote ni ya kwako, utukufu wote ni wa kwako. Yakedorobosamanaya. Hey, unataka kimbuzi. Unapokuwa mwana, unatakiwa uishi kama mwana. Jiachilie. Kila alichonacho Baba ni cha kwako. Haijalishi sasa hivi unapitia wapi, lakini huo ndio ukweli. Na tunaamini kama alivyosema, alivyo navyo vyote mbinguni na duniani ni vya kwako. Angalia mlivyogoma vile. Haleluya. Akasema waache watoto wale, waache watoto wale. Uponyaji ni chakula chao, waache wale. Alafu wengineo watoa kisaza wakajivuruga, vikaanguka anguka makombo vikasalia, basi mtapatia hapo wengine. Lakini ukweli kabisa hivi vyote hey, akanoroba ni kwa ajili ya watoto. Hivi vyote nilivyo navyo kwa ajili ya raha zao. Nataka watoto wangu wawe comfortable, wanajisikia vizuri, mifupa na nyama, wanalala vema, wanapumua, wanakuwa flexible, wanajisikia wimbo, wana raha vifuani mwao. Wewe umejibana, mwana wa Mungu, una suffocate. Unasema Mungu nipe kimbuzi tu. Mwambie umekaa kando ya bati kwa ajili gani? Hebu jichanjanue, jiachilie. Hivi vyote Bwana ni vya kwako. Vya kwako ni nini? Vya kwako raha zote hizi, mema yote haya, mashangilio ya kwako. Hasa wakati huu inabidi ujifunue kwamba vitu ni vya kwako. Hakuna kitu chema ambacho unakikosa, vyote vya Baba. Nakwambia ndio majira ya kuziishi mbingu duniani. Hey, haleluya. Ndipo watu wakuone una kicheko. Oh, una kicheko, unaamka asubuhi una kicheko chako cha nguvu. Haleluya. Unajua mtu una maraha yako, ukiamka asubuhi usubiri kutafuta wimbo alioimba Eric. Hapana. Wewe unaanza tu. Unaanza tu. Haleluya, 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 hey, hey. Haleluya, haleluya kwa Bwana. Hey, hale, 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 hale. Jipe raha. Wewe ni mwana. Sio mwana unaamka asubuhi, habari za corona zimekukaba. Usizipe nafasi moyoni mwako. Moyoni mwako pamejaa maraha ya ajabu kiasi ya kwamba taarifa za corona hazina nafasi.
Zinaingilia huku zinatokea huku. Zina nafasi moyoni. Pamejaa. Ndivyo ulivyo. Nasema ndivyo ulivyo. Wewe ni mwana. Hauwezi kuishi kama mtumwa. Biblia inasema Warumi 8:14 na 15. Tutasoma wote. 1, 2, tusome.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba.
Haleluya. Kuna maneno ya ajabu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mmepokea roho ya kufanywa wana. Kwa ukishaona, mimi leo nataka hofu iwe 0%. Haleluya. Hofu iwe 0%. Kiukweli kwamba inatakiwa mshipa wa hofu ukatike. Yaani usione hofu jambo, kwa sababu ni Mungu anaishi ndani yako. Hakuna jambo la kupata wewe mpaka lipenye kwenye anga za nguvu za enzi za mbingu ndio utaguswa. Unatakiwa uamini. Lakini wewe ukianza kuishi kama mtumwa, anasema hatukupokea tena roho ya utumwa, tumepokea roho ya kufanywa wana, sio roho ya utumwa. Hivi vitu vinaenda tofauti. Kuna roho ya utumwa, kuna roho ya kufanywa wana, vinaenda tofauti na maisha yao tofauti. Leo wewe umeitwa kufanywa mwana na umekuwa mwana, unaanzaje kuingilia mambo ya roho za utumwa? Au na maisha yao, kwa sababu ni watumwa na wana wana maisha yao. Haleluya. Kuna remu moja ya wana wanaocheza nayo, upeo wanaocheza nao ni upeo wa kile alichokisema Mungu. Wanabakia hapo. Haleluya. Bila kuangalia mazingira, na mazingira yenyewe yanaanza kujirudi kwa kuwa wao wana wa Mungu wameamua kusimama na alichokisema Mungu. Wamesimama, hawabadiliki. Haleluya. Alikuja niwe na uzima, kisha niwe nao tele. Uzima wa Mungu unatawala. Unajua uzima sio uhai, uzima sio afya, bali ndani ya uzima kuna uhai, ndani ya uzima pia kuna afya. Haleluya. Unahitaji kujielewa Mungu alipokuweka, ili usisombwe na kila kitu kinachokuja, kwa sababu vingi vinakutamani vikusombe, vingi vinataka usiwe na ushuhuda ulionao. Lakini leo kwa jina la Yesu tunainuka kama masimba waliolaluliwa. Tunainuka kusema kwamba sisi ni wana, sisi ni wana, sisi ni wana. Hatukupokea roho ya utumwa, tumepokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twaita na kulia Aba, Baba, tunaye Baba. Hey, mpe Bwana makofi na sifa. Kanisa ni chombo cha ajabu, ni chombo cha ajabu. Wanafikiri kwamba unapopita, Mungu anapokuandalia njia, anapotaka wewe ndio utokee, anapotengeneza the way through, anafikiri na wao itakuwa ni way through. Haiwezekani. Njia unaopita wewe kwao ni kitanzi. Njia unaopita wewe kwao ni kitanzi. Yaani hiyo njia haipitiki kwao, haipitiki. Mamlaka zote za giza na zijue kwamba njia ya watakatifu sio njia yao. Hawawezi kupita unakokwenda, hawawezi. Wewe ni moto, wewe ni nguzo ya moto, wewe ni moto ulao, hawawezi.
Mwana. Nasema namuona mwana. Hana hata yodi ya hofu. Hana. Hana. Hebu jishike. Oh my God. Jishike. Unaiona hofu iliyopotea? Imekufa. Na kama ilivyokufa haijazimia, haitazaliwa tena. Haitazaliwa tena. Kuwa gangwe. Kuwa lijitu. Mwana. Akitoka yeye, nafasi ya kwanza ni watoto wake. Pale alipo ndipo watoto wake wanapokaa. Tunakaa katika pendo la wana, pendo la moyo wake. Hapo ndipo tunapokaa, tunapatikana. Oh my God. Mpe Bwana raha. Mpe Bwana raha. Nisikie kicheko. Kicheko. Hallelujah. Nilikuwa naika utangulizi. Kesho ndo naongea. Unanielewa? Kesho kwenye maombi naanza kuongea. Kesho kwenye maombi naanza kuongea. Ili kila mmoja atembee kama mwana katika ulimwengu huu hapa. Lazima utishe. Mpe Bwana makofi na sifa.